Habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza wananchi wa Zanzibar katika sherehe za miaka 52 ya kuasisiwa kwa mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Katika sherehe hizo ambazo zimehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, katika hotuba yake Rais Shein amesisitiza kuendelea kwa amani na utulivu ni kuvivusha na ili kuivusha salama Zanzibar katika kipindi hiki cha mpito kuelekea uchaguzi wa marejeo baada ya kufutwa ule wa mwezi wa Oktoba 25. Taarifa kamili na mwanahabari wetu kutoka Zanzibar, Abdalla Pandu.
Wakati akihutubia wananchi, Daktari Ali Mohamed Shein anasema kuwa ni vyema wananchi wakawa na utulivu wakati wakisubiri maamuzi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kutangaza marejeo ya uchaguzi mkuu.
Naomba wananchi waendelee kuishi kwa amani na waendelee kupendana huku tukusubiri Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar itangaze tarehe nyingine ya kurudia uchaguzi wa Zanzibar.
Anasema maendeleo yote ya Zanzibar hasa katika kipindi hichi cha mwaka 2015 yanatokana na amani na utulivu. Hivyo ametoa wito kwa viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa sambamba na viongozi wengine kuhakikisha wanadumisha amani na utulivu, na serikali haitomvumilia mtu yoyote atakayejaribu kwa namna moja ama nyingine kuvuruga amani hiyo.
Nchi yetu inaongozwa kwa katiba na sheria, na hivyo hakuna mtu au taasisi yoyote iliyo juu ya katiba na sheria. Kwa mnasaba huu, suala la kutii sheria na katiba ya nchi yetu halina mbadala wala halina mjadala.
Dr. Shein mara baada ya kuingia katika kiwanja cha Amani amepata fursa ya kukagua gwaride rasmi na kupokea maandamano ya wananchi na gwaride rasmi. Baadhi ya wananchi waliohudhuria hafla hiyo ambao wamepata fursa ya kuzungumza na Star TV wametoa maoni yao kwa sherehe hiyo, hasa hotuba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein aloitoa.
Nzuri sana na nimeipenda na akatuhamasisha sana na nimefurahi sana. Sasa na wahamasisha na wanachama wenzangu pia washabishike nini waimarike kwa hii hotuba manake aliyoisema leo Dr. Shein.
Miaka 52 sio miaka iliyopita. Wakati wa mapinduzi hatukuwa hivi. Yamefanywa mambo makubwa na leo tunafurahika.
Nchi wenyewe wanaona linayofanyika na yale tuliyoyafanya Chama cha Mapinduzi, na sasa watu wanayapokea ahadi zilizotolewa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naamini zimetimizwa na zimetekelezwa.
Wananchi na viongozi mbalimbali wamehudhuria wakiwemo mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.